Shirikisho la soka katika mataifa ya Ulaya kwa maana ya Uefa wao wametangaza kwamba mashabiki wote wa Liverpool ambao walihudhuria fainali ya ligi ya mabingwa katika msimu wa mwaka jana watarejeshwa fedha zao zote kutokana na unyanyasaji ama kadhia ambayo walikutana nayo wakiwa katika taifa la Ufaransa. Itakumbukwa vurugu zilizuka nje ya uwanja wa Stade de France ambapo Liverpool alikuwa akicheza mchezo wa fainali dhidi ya klabu ya Real Madrid, ambapo Real Madrid wakawa wameibuka na ushindi. Uchunguzi huru ukawa umezinduliwa mara baada ya maelfu ya mashabiki wa Liverpool ambao walikuwa na tiketi zao za mchezo huo kuzuiwa kuingia uwanjani, tena wakiwa katika foleni, huku baadhi yao wakiambulia kutimliwa gesi ya kutoa machozi. Taarifa sasa kutoka Uefa inasomeka hivi: tumezingatia idadi kubwa ya maoni yaliyotolewa hadharani na kwa faragha, na tunaamini tumebuni mpango ambao ni wa kina na wa haki. Tunathamini mchango kutoka kwa mashirika ambayo yanaunga mkono Liverpool FC Spirit of Shankly, yani SOS, lakini pia Liverpool Disabled Supporters Association, yani LDSA. Na wakasema pia pamoja na mazungumzo ya wazi na ya uwazi katika kipindi chote hicho cha uchunguzi. Taarifa inasema kuwa tunatambua uzoefu mbaya kwa wafuasi hao siku hiyo, na kwa mpango huu tutarejesha fedha kwa mashabiki ambao walikuwa wamenunua tiketi na ambao waliathirika zaidi na ugumu wa kuingia uwanjani. Ripoti hiyo huru katika matukio ya fujo nje ya uwanja wa Stade de France ililaumu Uefa kwa tukio hilo na kudai kuwa ni jambo la ajabu na kwamba wao wasingeweza kuepuka lawama. Taarifa inasema sasa jopo limehitimisha kuwa Uefa kama mmiliki wa hafla anawajibika kwa kushindwa kutokana na kadhia iliyojitokeza. Kwa hivyo kama wewe pia utakuwa ni mmoja kati ya mashabiki wa Liverpool ambao walikwenda Ufaransa kwa ajili ya kuisupport timu yao, basi jiandae pia na wewe utalipwa.